Engaki yaikire bari more Nairobi bwatera chikura Nairobi, bari bare Gusii babwatere Gusii, aba Nairobi mobwatere iga iga nari engaki egoika ye chikura Matiang'i chikura atete na chiobo president bwa Kenya. Moiso konachera moende Gusii oria obairete abete abaakane transport ye rituko rie chikura ekura eyasirire. Ntotagete chikura ya Matiang'i sire nonya na eyemo. Nabo niga mweriki chikura ase obonge so that tochore oyo ominto Fred Okengo Matiang'i.
Abductions bado zinaendelea. Serikali ilipatiwa advice kwamba abductions za kufanyika kwa TV zimewapatia jina mbaya. Sasa saa hii wameanza kufanya abductions in secret. Watoto wa Kenya wanaendelea kuuawa.
Kenyans, we made a huge mistake. We were hoodwinked. We were lied to by an individual who was walking around with a heavy Bible that he is going to transform this country. Eti atatoa watu bottom awalete up. Hiyo maneno imefanyika. Your Excellency, we are asking you to step up and take over this country and fix the areas that William Ruto has messed up, from the area of education, health, the economy, and every other, including even security, where our young people have been unfairly abducted and many others killed.
Namba moja ni William Samoei Ruto. Wewe maliza ile kibarua tulikupea ya miaka 5 uende, wacha kutusumbua. Mambo ya kudhani watu wanakuogopa, tafuta wengine uuzie uoga. Sisi sio watu wa kuuzia uoga. Huwezi tuuzia uoga wakati wazazi wameshindwa kupeleka watoto shule. Huwezi tuuzia uoga wakati watu wetu wakiwa wagonjwa wanaenda na kadi ya SHA wanapata wewe na vibaraka yako mliiba hiyo pesa mkamaliza. Wewe na rafiki yako Duale mumeiba pesa ya SHA mmemaliza. Hamtatuuzia uoga na mabarabara ambayo mnafaa kutengeneza mmelala kazini. Tafuta mtu wa kuuzia uoga.
Sisi Fred kwetu kule Kiambu, sisi hatutaki kujua kama ulichaguliwa kiti ya Munanda. Hatutaki kujua kama wewe ulikuwa umechaguliwa kiti ya SDA chairman wa kanisa. Hatutaki kujua, kwa sababu ule mtihani tulikupatia ukiwa waziri, tukakupatia mtihani ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wameingia form 1 bila bribery, ulipita hiyo mtihani.
Ni kutoa maombi kwa viongozi wetu wa opposition, Riggy G, Kalonzo, Wamalwa na wengine, na Dr. Fred Matiang'i. Sisi tuko nyuma hawa viongozi kwa sababu kibarua yetu ni moja. 2027 tunataka William Ruto aende wapi? Aende wapi? Ametuma watu wa TV hapa sema vizuri asikie. 2027 aende wapi? Aende wapi? Na Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuambia kwamba tuko na ajenda ambaye katiba ya Kenya imekubali. Maneno ya kutuambia ati Moi alifanya miaka 24, tunakukumbusha kwamba 2010 tulileta katiba mpya na sisi tulikupa muhula wa miaka 5, na 2027 kwa sababu umeshindwa kazi, tunakutuma wapi? Tunamtuma wapi? Sisi hatutaki rais ambaye ni mwongo.
Kura ndiyo msema kweli sasa. Tafadhali ninawaomba ndugu zangu na dada, chukueni kura, go and register to vote. Na sasa hawa vijana mko hapa viongozi, vile tunazungumza, kwa sababu wakati huu ni wakati wa vijana, lazima tutafute namna ya kupangana ili tuchukue kura, ili iwe kwamba tumejisajili kabisa na tunaweza kuwa tayari kupiga kura wakati wa uchaguzi. Sababu tunaweza kuimba hapa, tupige nduru, tuseme hivi, tudance nini, lakini kama hatuna kura, wakati wa kukata kauli tutakata kauli na nini? Si ni kura tu ndio inatusaidia. Lazima tuchukue kura. Jambo la tatu, viongozi hawa wote wamezungumza hapa, ndugu zangu na dada, na mimi nakubaliana na nyinyi. Sisi katika upinzani tuko pamoja na tutakaa pamoja. Wananchi, nataka muelewe hivi. Unajua kuweka watu pamoja na kupanga watu pamoja inachukua muda.
Hata ukianza kujenga nyumba ama boma pale nyumbani, kuelewana na watu, tuseme sasa mlango utakuwa hapa, dirisha itakuwa hapa, tutapanga namna hii, kitanda itakuja kuwa hapa. Mwanzo mwanzo inakuanga namna hiyo, tunapangana. Na sasa tukipangana namna hii tutakuwa pamoja, kwa sababu tunajua wananchi wa Kenya vile mmesema nyinyi wenyewe na vile hawa viongozi wamesema, wanataka tafadhali sisi sote tuwe pamoja. Na ninawahakikishia, sababu nimezungumza na wengi wenzangu katika upinzani, tunazungumza kila wakati, tutakuwa pamoja kwa sababu wananchi wanataka tutembee safari hii tukiwa pamoja. Na hakuna haja ya kuona maneno maneno hivi. Tutazungumza, tutakubaliana, because we are all adults, we understand what the country needs. But because in any case, coalition building is aligning our visions, persuading each other, and so on. And it takes a little bit of time, but we'll be there, we'll get there. Our differences are not that big, they're not so monumental. We are trying to align each other. Tutakubaliana, we'll be fine. And I've not seen any reason why we won't be together. We'll be together. Kwa hivyo msiwe na shaka yoyote, tutakuwa pamoja. Ya mwisho, kwa sababu wengi wa wale ambao mko hapa, mmekuja hapa kutoka Kisii, tuko na shida saa hii ya malipo ya majani chai Kisii. Abantu baito mbabwate obokong'u bwa echae Gusii, gwakanwa echae. Naende tiga mbatebie oboene egento eke buna kere. Naende ekero ngocha goika Gusii oboene ekero ngocha goika ase abanto ninche nkwane egento eke boronge. Senator, obokaya aywo bwakorirwe na eserikali eye, nabwo obo bono tochandegete naborabwo. Naki nkorigeria obogambi, ekiagera abanto aba tiga mbatebi, ebachaka esegi ebinto ebi bagokora bia oboochi na abanto ba Sudan, echae yaito egasiekerwa ororo etari kooniwa ororo, naki gekogera tobwate challenges tobwate igoro ya chibesa chia echae bono iga.